Kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana. Sijui jinsi nilivyopewa imani ya kumwamini. Neno lake Yesu lilileta amani yake moyoni. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana. Sijui jinsi Roho wa Mungu awaonyeshavyo watu wapate kuzitambua dhambi na kumfuata Yesu. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana. Sijui kama mambo yajayo yatakuwa ya salama, lakini nitamwamini Yesu mpaka tutaonana. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana. Sijui siku gani ya Bwana hapa atakaporudi, nitampokea na imani hata kumlaki hewani. Namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda kilichowekwa amana kwake Bwana. I want to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Again, we would like to welcome you and all those who are online to our fellowship again this afternoon. As we continue, let's rise up and sing song number 144 in our Swahili hymn books, 144. Baragumu yake Bwana. Baragumu yake Bwana wakati ikipigwa, na siku ya milele ikafika, hapo waliokombolewa watakusanyika, nitakuwako jina kuitika. Na majina yaitapo, na majina yaitapo, Na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, muitika jina nitakuwako. Saa zote na tumfanyie Bwana kazi yake, tangu asubuhi hata jioni. Maisha yetu ikomapo humu duniani, itakuwako jina kuitika. Na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, kuitika jina nitakuwako. Acheni tuketi. Ketini. Tutaomba, acheni tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, katika usemi huu hatuna maneno ya kutosha kukushukuru kwayo Mungu wetu kwa kazi za ajabu uliyotenda Mungu wetu. Ni dhahiri kwamba Mungu wetu umejionyesha miongoni mwa kundi hili ndogo Mungu wetu, tangu utotoni mwetu Mungu wetu hata kufika sasa Mungu wetu. Haujawahi kutupungukia Mungu wetu, haujawahi kutuacha Mungu wetu. Wewe mwingi wa rehema Mungu wetu, kwa maana tunapoenda kinyume na mapenzi yako Mungu wetu, Baba wewe husimama katika mibara hii na kuturegesha Mungu wetu. Tunapokuwa wadhaifu Mungu wetu husimama mahali hapa Mungu wetu, ukatuhuisha tena Mungu wetu. Mungu wetu tutakuomba hata katika hiyo awamu ya pili Mungu wetu, kama vile tumepata neema machoni pako Mungu wetu, ukapata kusimama mahali hapa na kutunenea Mungu wetu, na kutusomea katika kumbukumbu zako Mungu wetu mambo ya ajabu uliyotufanyia Mungu wetu, ili macho yetu yafunguke tuone ni wewe uliyesimama siku zile Mungu wetu, na wewe ndiye unasimama leo Mungu wetu. Tukalinganisha na ahadi zako Mungu wetu ulizotolea hata mtu wa kwanza kuwa duniani Mungu wetu. Mungu wetu ambazo hukuchelewa Mungu wetu, bali wakati ulipofika ulishuka ili kuzitimiza Mungu wetu. Hata nasi Mungu wetu tatutimizia haya yote Mungu wetu. Shukuru sana kuona kwamba Mungu wetu bado unaita Mungu wetu, Baba walio wako katika neema yako Mungu wetu. Ni kazi ya ajabu Mungu wetu unayoifanya katika dunia hii Mungu wetu, ambayo haiwezi kueleweka na hekima ya mwanadamu Mungu wetu. Kama vile maneno haya hayawezi kunenwa kwa hekima ya mwanadamu Mungu wetu, vivyo hivyo hata kutenda kwako hakueleweki na mwanadamu Mungu wetu, ila yule tu utakayemfunulia Mungu wetu. Shukuru sana kuona kwamba umejifunua kwetu Mungu wetu, umefanya neno lako kuwa dhahiri machoni petu Mungu wetu, umetufanya kufahamu maandiko Mungu wetu, hata tukapata kujua Mungu wetu jinsi ya kukuendea Mungu wetu, na jinsi Mungu wetu ya kukaribia mahali pako Mungu wetu. Kuomba ukatupa ujasiri Mungu wetu chini ya damu yako Mungu wetu, tukapata kupaingia hapa patakatifu Mungu wetu, hata tukapata kufungiwa pamoja nawe Mungu wetu, ukatunenea kutoka kinywani mwako hadi masikioni petu Mungu wetu. Samehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu, ambapo tumeenda kinyume cha mapenzi yako turegeshe Mungu wetu, tukemee na ukaturudi Mungu wetu, hata tusije tukahukumiwa pamoja na ulimwengu Mungu wetu, bali tukapata neema mbele zako Mungu wetu. Tafurahi sana siku ile baragumu hiyo kuu Mungu wetu takapolia Mungu wetu, na zote tukakusanywa mbele zako Mungu wetu siku hiyo kuu na ajabu Mungu wetu, pasije pakawa mmoja Mungu wetu ambacho jina lake litakosa Mungu wetu katika iliyo orodha yako Mungu wetu, bali zote Mungu wetu kapata kuwa na furaha na faraja Mungu wetu, kusikia majina yetu yakinenwa Mungu wetu, na majina yetu yakiitwa Mungu wetu. Shukuru sana kwa ajili ya jinsi umetupea kipawa Mungu wetu, ili ukapata kuhudumia nafsi zetu Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kazidi kumuinua ndugu yetu Mungu wetu, huyo uliompendeza Mungu wetu kumfanya nguzo katika nyumba hii Mungu wetu, ili wengi Mungu wetu wakapata kusimama Mungu wetu, ili wengi Mungu wetu wakapata kuongozwa Mungu wetu, ili wengi Mungu wetu wakapata kuiona nuru hii ya jioni Mungu wetu, sawa sawa na mapenzi yako Mungu wetu. Kipawa chako Mungu wetu ulichokitoa si kwetu tu Mungu wetu, bali kwa ulimwengu wa sasa Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu sauti hii itakapotoka mahali hapa Mungu wetu, tunajua yaenda ulimwenguni kote Mungu wetu, sauti hii ikapata kuwa faida kwa wote uliokusudia uzima wako Mungu wetu, Popote pale itakapoenda Mungu wetu ikapata kukubaliwa Mungu wetu, na hiyo roho iliyo roho yako Mungu wetu. Kuwa na njia yako na wote Mungu wetu walio wako Mungu wetu popote walipo duniani Mungu wetu. Kushukuru sana kwa ajili ya hiyo awamu ya pili Mungu wetu. Tukikualika hata katika hiyo awamu ya pili Mungu wetu, kashuka mahali hapa Mungu wetu. Kauchukua mkutano huu ukapata kuwa mkutano wako nasi Mungu wetu. Ukatunenea kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu. Usiposhuka Mungu wetu, kukusanyika kwetu ni bure Mungu wetu. Ndipo tutakuambia Mungu wetu kashuka mahali hapa Mungu wetu. Kwa maana pindi utakaposhuka utaleta tofauti Mungu wetu. Hatutakuwa wanadamu tena Mungu wetu, bali tutakuwa tumeinuliwa katika upeo wako Mungu wetu, tukiyafurahia sana mambo yaliyo ya mbinguni Mungu wetu. Kumbuka dada zetu na ndugu zetu wanaoomba Mungu wetu, wanaougua na kulia Mungu wetu, wanaotafuta baraka hii kuu sana Mungu wetu, hata ubatizo wa Roho wako Mungu wetu. Tunajua wewe mwaminifu uliyeahidi Mungu wetu, wewe waijua siku yao na wakati wao Mungu wetu. Lakini tutakuomba ukahimiza siku hiyo Mungu wetu, hata iwe leo Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu na wote walio wako Baba yetu. Tuomba na tukiamini Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen. Kuna nyaraka ziko mbele yangu hapa. Nitazisoma kwa sababu zimeelekezwa kwa kanisa. God bless you church. Requesting for a chance to sing. This is Sister Grace. God bless you church. A request to sing a song. Sister Wambui and Sister Nyambura. Tutawapa hawa dada hii nafasi wa msifu Bwana kwa nyimbo zao. Tutaanza na Sister Wambui na Sister Nyambura, alafu tutakuwa na Sister Grace. Watakapokuwa wakimsifu Bwana kwa nyimbo zao, tutachukua zaka na sadaka zetu. Wakati ni wenu.
God bless you. What a friend we have in Jesus.
All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often, oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden? Come by with the Lord of care. Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friend despise forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there.
Bless you. 'Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know that says the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I've proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Oh, how sweet to trust in Jesus, just to trust his cleansing blood, just in simple faith to plug the healing cleansing flood. Jesus, Jesus, how I trust him, how I've proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Yes, 'tis sweet to trust in Jesus, just from sin and self to cease, just from Jesus simply taking life and rest and joy and peace. Jesus, Jesus, how I've trusted him, how I've proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. I'm so glad I learned to trust thee, precious Jesus, Savior, friend, and I know that thou art with me, wilt be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust him, how I've proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more.
God bless you for your good singing. May God add that zeal in you to sing more and more. Tunapomkaribisha ndugu yetu, wacha kwanza tuombee zaka na sadaka. Tuombee. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya sehemu hii ya pili, Mungu wetu, ya neno lako Mungu wetu. Baba, ambapo umetukabidhi jioni ya leo Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kwa ajili ya zaka na sadaka zilizo mbele zetu. Mungu wetu kazibariki Mungu wetu. Tuziweka wakfu kwako Mungu wetu, ukazishika Mungu wetu, ukaziendesha kulingana na mapenzi yako Mungu wetu. Tunajua hii ni sehemu ya neno lako Mungu wetu. Tutafanya hivi Mungu wetu ikiwa ni utii Mungu wetu, tunaotii Mungu wetu wa neno lako Mungu wetu. Kijua wewe ulisema tubatizwe Mungu wetu, wewe pia ndio uliweka hizi kanisani Mungu wetu kwa ajili ya kazi yako Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu katupa ufunuo wa kila jambo Mungu wetu, hata kuendea mambo kama haya Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu na kushukuru sana kwa ajili ya wale waliotoa Mungu wetu, tukijua kwamba wamekurudishia Mungu wetu kile ambacho umewapokeza Mungu wetu, tukijua hata na wale hawajatoa Mungu wetu, utawapokeza mikononi mwao wawe na furaha hiyo Mungu wetu ya kutoa Mungu wetu kama vile ilivyo mapenzi yako Mungu wetu. Mbele zetu Mungu wetu ni neno lako Mungu wetu. Tunapoliendea Mungu wetu akuomba ukawa na njia yako nasi Mungu wetu. Katuguza kama vile ulivyoguza Kleopa na rafiki yake Mungu wetu, wakapata kuyafahamu maandiko Mungu wetu, wakapata kuona mahali pao Mungu wetu na mahali walipaswa kuwa Mungu wetu, wakakimbia Mungu wetu ikawa kwao kama ni toba Mungu wetu, ili Mungu wetu kapata kukutana nao Mungu wetu. Kuomba hata nasi ukatuguza mara nyingine Mungu wetu Baba, tukapata kuhuishwa tena Mungu wetu, tukajawa sana na baraka hii Mungu wetu, tukajawa sana na neno hili Mungu wetu, hata Mungu wetu tutakapoondoka kwenda katika shughuli za maisha Mungu wetu, neno lako likapata kuwa ni sauti kuu sana Mungu wetu na muongozo wa hatua zetu Mungu wetu. Katika yote Mungu wetu ajiweka wakfu kwako Mungu wetu, tukwambia ushuke Mungu wetu kaufanya mkutano huu wa pili kuwa mkutano wako Mungu wetu na nafsi zetu Baba yetu. Tuomba kwa hayo machache na tukiamini katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. As we welcome the pastor, let's rise up and sing song number 1 in our English hymn books. Song number 1, Only Believe. Wapi Masi? Masi utatuongoza kwa wimbo. Song number 1. We from the cross to the throne, from death into life, he went for his own. All power in earth, all power above is given to him for the flock of his love. Only believe, only believe, all things are possible. Only believe, only believe, only believe, all things are possible. Only believe. Fear not, little flock, he goeth ahead. Your shepherd selected the path you must tread. The waters of Mara he sweetened for thee. He drank all the bitter in Gethsemane. Only believe, only believe, all things are possible. Only believe.
Come again before you this afternoon, committing ourselves on your hand, our cry and our prayer. We pray, Father, you may mold us and make us, Father, the way you are. Father, you have power because you are the one created us. You are the one you allowed us in this shape that we be formed in our mother womb. And you know why. As you say that even Jeremiah, before he was formed in his mother womb, you say, I know you. And you sanctify him even before he come out of his mother's womb to be a prophet of the nation. God, our prayer. We don't want we to be a prophet. We want you to sanctify, Father, and you allow us, Father, to be on your body, which is the church, the one that you purchased by your own blood. That's why you called us, Father, to be member of that body. And when we become member of that body, it means that we are in you even before the foundation of the world. Because, Father, we know even you purchase us through your blood, those who you foreknow and those who was in you even before the foundation of the world. So God, and you see we become lost, and you die for us even before the foundation of the world, and we are redeemed even before you formed this world. Our cry, and you know what is after this. It is your wrath, which cannot be stopped by anything. As when you pour your wrath in Sodom and Gomorrah, there is nothing remained. And we know there is another wrath is coming that have never been happened since you created this world. And because you have found grace on your side, we surrender all. Continue mold us and make us, Father, until you see your own image in our heart.
Amen.
Father, make us your boat to come, Father, and stay in our heart.
Amen.
You speak your word, you work your work.
Amen.
You live your own life in this old house.
Amen.
And Father, your name, that Father may be glorified.
Amen.
We take this word and we hid in our heart.
Amen.
As you say yesterday, male and female, they must be sold the word of God.
Amen.
And then the Spirit of God come and quicken that word.
Amen.
And then we can bear fruit.
Amen.
Father, that is our prayer.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
We are reading the book of Matthew chapter 13.
Nasoma katika Mathayo mlango wa 13.
Let us open paragraph 10 to 16.
Fungue kifungu cha 10. 10 hadi 16.
It says this. And the disciple came and said unto him, Why speakest thou unto them in parable? He answered and said unto them, Because it is not given unto you, because it is given unto you to know the mystery of the kingdom of heaven, but to them is not given.
Amen.
For whosoever hath to him shall be given, and he shall have more abundantly. But whosoever hath not, from him shall be taken away even that he hath.
Amen.
Therefore speak I to them in a parable, because they seeing see not, and hearing they hear not, neither do they understand.
Amen.
And in them is fulfilled the prophecy of Isaiah, which saith, By hearing you shall hear, and you shall not understand, and seeing you shall see, and you shall not perceive.
Amen.
For this people's heart is a wax gross, and their ear are dull of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they should see with their ears, and hear with their ear, and should understand with their heart, and should be converted, And I should heal them. But blessed is your eyes, for they see, and your eyes, for they hear. For verily I say unto you, that many prophets and righteous men have desired to see those things which you see and have not seen them, and to hear those things which you hear and have not heard them. You can sit down.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali hao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeye yote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao na kwa masikio yao hawasikii vema, na kwa macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie.
You see, now as we say, things of God knoweth no man,
Unaona? Kama vile tulisema, mambo ya Mungu hakuna mtu yajuae
save only the Spirit of God.
ila tu Roho wa Mungu.
So when God give us His Holy Spirit,
Wakati Mungu anatupa Roho wake Mtakatifu,
He give us His Holy Spirit
anatupa Roho wake Mtakatifu
that we may know the thing, we may know Him.
ili tupate kumjua,
Yeah, and to know Him is life.
na kumjua ni uzima.
Here in this church ages, it say here,
Katika huu ujumbe nyakati saba za kanisa inasema
yeah, the things of God knoweth no man,
mambo ya Mungu hakuna mtu yajuae, kama vile tumesoma katika Biblia, ila Roho wa Mungu.
as we read in the Bible, but the Spirit of God. Now we have received not the spirit of the world,
Sasa hatukupokea roho wa ulimwengu,
but the Spirit which is of God, that we might know the thing that are freely given to us of God.
lakini Roho aliye wa Mungu, ili tupate kuyajua mambo tuliyokirimiwa na Mungu,
Which thing also we speak not in the words of which man's wisdom teacheth,
ambayo mambo hatu yaneni kwa hekima inayofundishwa na mwanadamu,
but which the Holy Ghost teaches,
bali inayofundishwa na Roho Mtakatifu,
comparing spiritual thing with a spiritual thing, spiritual.
tukilinganisha mambo ya rohoni na roho, mambo ya roho na yale ya rohoni.
But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God,
Lakini mtu wa kawaida hapokei mambo ya Roho wa Mungu,
for they are foolishness unto him, neither can he know them,
kwa kuwa kwake ni ujinga, wala hawezi kuyajua, kwa kuwa
because they are spiritual discerned.
yanapambanuliwa kiroho.
But he that is spiritual
Lakini yule aliye wa rohoni huyahukumu mambo yote,
judge all things, yet he himself is judge of no man.
ila yeye hawezi kuhukumiwa na mtu yeyote.
Hakuna mtu hata anaweza kumchunguza.
Amen.
Because the Bible say, God compare the one who have received the Holy Spirit.
Kwa kuwa Biblia inasema Mungu analinganisha yule aliyepokea Roho Mtakatifu,
He say he's like a weed.
anasema huyo ni kama upepo.
You don't know where the weed come from, and you don't know where it goes.
Hujui upepo unatoka wapi, wala hujui uendako.
That's the way the man who filled with the Holy Ghost.
Hivyo ndivyo alivyo mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu.
So no man can understand him, no man can judge him.
Hakuna mtu anayeweza kumuelewa, wala hakuna mtu anayeweza kumhukumu,
Because he's beyond.
kwa kuwa yeye
He's beyond the might of a man.
ni zaidi ya mawazo ya mwanadamu.
When the Bible says You cannot understand, you cannot.
Biblia ikisema huwezi kuelewa, ni kweli huwezi hadi utakapozaliwa tena.
Unless you are born again. That is amen.
Na hiyo ni amina.
Because the natural man cannot receive the things of God.
Kwa kuwa mtu wa kawaida hawezi kuyapokea mambo ya Mungu.
They are foolish to them.
Kwake huo ni ujinga.
Kwao mambo haya ya Mungu ni ujinga ama ni upuzi.
Ni ujinga. Amen. Ni upumbavu.
Yeah. And you see, Jesus said,
Na unaona, Yesu alisema,
you are the only one given. You are given to know the mystery of God.
ninyi ndio mmepewa kuzijua siri za Mungu.
You are given. So as Peter was given to know who is Jesus,
Kama vile Petro alipewa kujua Yesu ni nani,
that's why you see it is necessary to receive the Spirit of God.
hiyo ndio sababu unaona ni ya muhimu sana kupokea Roho wa Mungu.
Because from there now you start understanding.
Kwa maana kutoka hapo unaanza kuelewa.
You start to understand what God is and what God and what the word of God it means. And the word of God is who.
Unaanza kuelewa Mungu ni nani na neno la Mungu linamaanisha nini.
Here in another scripture in the book of Matthew, chapter 11,
Katika andiko lingine katika Mathayo mlango wa 11,
we are reading here paragraph 25.
nasoma kifungu cha 25.
At that time Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord, Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid those things, Those things from the wise and prudent, and hast revealed them unto the babies.
Amen. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
Kwa kuwa mambo haya,
Uliwaficha wenye hekima na akili.
those things. What is those things?
Mambo haya ni gani?
No man knoweth the things of God.
Hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu.
Those things are a God.
Mambo hayo ni Mungu.
Because God is the whole Bible.
Kwa kuwa Mungu ndiye Biblia yote.
Yeah. No man knoweth the things of God.
Hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu.
I thank thee, O Father,
Nakushukuru Baba,
Lord of heaven and earth, because thou hast hid those things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babies.
Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Yeah. He has hid himself.
Yeye mwenyewe amejificha.
And then he say, you have hid those things, which those things is himself.
Halafu anasema umeyaficha mambo haya,
And no man knoweth the things of God, save the Spirit of God.
ambapo mambo haya ni yeye mwenyewe. Na hakuna mtu ajuaye mambo ya Mungu ila tu Roho wa Mungu.
Who do men say the Son of a Man I am?
Watu husema mwana wa Adamu ni nani?
You hear what they say.
Ulisikia vile walisema.
Here in the book, I don't close there. Here in the book of 1 Timothy 16, 3:16.
Usifunge hapo. Katika waraka wa kwanza kwa Timotheo mlango wa 3 kifungu cha 16.
This when God reveals this thing to us, He gives us faith.
Mungu anapofunua mambo haya kwetu anatupa imani.
Because to believe God,
Kwa kuwa kumwamini Mungu,
things must be revealed to you, to have faith.
mambo ni lazima ufunuliwe mambo ili upate imani.
It's a hidden thing.
Ni mambo yaliyofichwa.
The book of Corinth, the book of Timothy, 1 Timothy chapter 3:16, it says,
Waraka wa kwanza kwa Timotheo mlango wa 3:16.
and without controversy, greater is the mystery of godliness. God was manifest in flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentile, believed on him on the world, received up into glory.
Amen. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Syria.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Who is that? God Emmanuel.
Huyo ni nani? Ni Mungu Imanueli hapa duniani.
Here on earth. He was seen by angel.
Alionekana na malaika,
He was preached.
akahubiriwa,
And then he come here, and then I thank you, O Father,
halafu akaja hapa akasema, nakushukuru ee Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Lord of heaven and earth, because thou hast hid those things from the wise and prudent, and hast revealed them unto baby.
kwa kuwa Kwa kuwa umewaficha mambo haya kwenye walio wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Even so, Father, for so it is seems good in their sight. Kwa maana hivyo ndivyo ilivyokupendeza Yeah, wewe.
ilivyokupendeza wewe. Amen.
To hide these things.
Kuyaficha mambo haya.
Eh? And he revealed to whomsoever he know.
Na
Na anajifunua.
Kwa yeyote aliye anayependa.
Do you see?
Unaona?
So God don't run his business the way people they think.
Mungu haendeshi mambo yake vile watu wanavyofikiria.
He know everything from the beginning to the end.
Alijua mambo yote tangu mwanzo hata mwisho.
And he say in another scripture, John chapter 6 verse 44,
Na anasema katika andiko lingine, Injili ya Yohana mlango wa 6 kifungu cha 44,
no man can come to me unless my Father draw him.
Hakuna mtu anaweza kuja kwangu asipovutwa na Baba.
Yeah, that's, you see, he knows everything.
Unaona? Anajua mambo yote.
Even when he was going there and there, picking one there, picking one there, picking another one there.
Hata alipokuwa akizunguka akimchukua moja hapa na mwingine pale,
He was knowing what he's doing.
Alijua yale aliyokuwa anafanya.
And he was not learning his business foolishly.
Hakuwa anaendesha shughuli zake kiujinga.
He ran it perfectly.
Aliendesha kikamilifu.
I come to save for those I come to seek and to save those who have been lost.
Nilikuja kuokoa. Nilikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa wale waliopotea.
Why you speak to them in parable?
Kwa nini wanena kwao kwa mifano?
I speak in parable that they may not see and they may not hear.
Na nena kwa mifano wasisikie wala wasione.
Then it come to fulfill the scripture was spoken by the prophet, by the prophet Isaiah.
Ili itimize neno lililonenwa na nabii Isaya.
Those people, watu hawa, Their eyes they have closed.
Watu wale, Macho yao wamefumba.
They have closed their eyes, and when you look them, they look. When their eyes, they are open.
Na ukiwatazama hivi, Ukiwatazama unaona macho yao wamefungua.
Eh? Eh? But it says they have closed their eyes.
Lakini inasema wamefumba macho yao.
About their hearing are true.
La kusikia kwao ni masikio yao yamekuwa mazito.
Yeah, they don't hear.
Hawasikii.
Paragraph 27 say, all things are delivered unto me of my Father, and no man knoweth the Son.
Amen.
Eh? But the Father, neither knoweth any man the Father, save the Son, and he too, whomsoever the Son will reveal him.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia.
Eh? If you say you know, many people they say what? We know Son of God.
Watu wengi husema nini? Wanasema tunamjua mwana wa Mungu Na tunajua baba yake.
and we know his Father. The Bible has already denied you.
Biblia imekukana wewe.
Plainly here, it says, no man knoweth the Son, no man knoweth the Father.
Hapa wazi.
Save the Son, and whosoever.
Inasema hakuna mtu amjuae Baba wala hakuna amjuae mwana ila Baba,
Na yeyote mwana atakaye mu.
Na yeyote ambaye mwana atajifunulia, atamfunulia.
So if you have never revealed himself to you, what you are claiming,
Kwa hivyo kama hajajifunua kwako, kile unachodai Hujui.
you don't know. Eh?
Hukijui.
You will blaspheme him.
Utamkufuru.
Like Paul.
Kama Paulo.
Paul was going to persecute the church thinking it is people.
Paulo alikuwa anaenda kuliudhi kanisa akifikiri ni watu.
But when Jesus met him on the way,
Lakini Yesu alipokutana naye njiani kwa mwali wa moto,
by a pillar of fire, he asked, who art thou, Lord?
Alimuuliza, wewe unani Bwana?
Jesus said, I am Jesus who persecuted thou.
Yesu akajibu, mimi ni Yesu unayemuudhi.
Unayemuudhi. He was thinking his people, but he was who?
Alikuwa anafikiri ni watu, lakini kumbe alikuwa ni Yesu.
But by that pillar of fire, he come to know it is Jesus, because he in the Bible he read God was leading the children of Israel in the wilderness by the pillar of fire and the cloud.
Lakini kwa huo mwali wa moto akajua kwa sababu katika Agano la Kale alijua kwamba Mungu aliwaongoza wana wa Israeli Mchana kwa nguzo ya wingu na usiku kwa nguzo ya moto.
When he see that light, he say, "Who art thou?" Because you know that light is none else. It is Jehovah himself. That's why he called it, "Who art thou, Lord?"
Wakati aliona hiyo nuru alijua si mwingine ila ni Jehova mwenyewe, na ndiyo sababu akaiita unani Bwana?
Yeah. And it replied, I am Jesus.
Na ikamjibu mimi ni Yesu.
Then he come to know. So Jesus
Akaja kujua kumbe
is the same pillar of fire that was leading the children of Israel.
Yesu ndiye ule mwali wa moto uliokuwa ukiongoza wana wa Israeli.
This man people, they talk evil about him. So is the one. He's Jehovah.
Kwa hivyo huyu ambaye watu wanamnena mabaya ndiye Yehova.
Jehovah of the Old Testament is Jesus of the New Testament.
Yehova wa Agano la Kale ndiye Yesu wa Agano Jipya.
Amen.
Amen.
Hmm?
Amen.
Hmm?
Hallelujah.
They cannot hear for themselves. You are given that ability by God to hear.
Hawawezi kusikia. Hawezi kusikia kwa uwezo wao wenyewe, ila unapewa huo uwezo wa kusikia na Mungu.
You cannot hear, even you cannot, even he say, not flesh and blood has revealed it to you. It is my Father who art in heaven.
Alisema si mwili na damu zilizokufunulia hayo, ila ni Baba yangu aliye mbinguni.
Yeah. That no man of himself can hear God.
Kwamba hakuna mtu kwa uweza wake anayeweza kumsikia Mungu.
That ability has to be given him of God.
Huo uweza ni lazima apewe na Mungu.
Amen.
Jesus answered and said unto him, "Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven.
Yesu akajibu akasema, Heri ni wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hazikukufunulia hayo, ila ni Baba yangu aliye mbinguni.
Heri wewe Ni Baba aliyekufunulia mambo haya.
Amen.
Hmm? You see? Put those verses together.
Hebu shikanisha hizo vifungu pamoja.
We see that there is only one group of the people
Tunaona kwamba kuna kikundi tu kimoja cha watu
that is a very special group of the people who are able to hear what the Spirit say in each age.
na hicho ni kikundi cha watu kilicho Na hicho ni kikundi cha watu kilicho spesheli sana ambacho kina uwezo wa kusikia vile Roho anavyonena katika kila kizazi.
It is one special group that receive the revelation of every age.
Ni kikundi kilicho spesheli ambacho hupokea ufunuo wa kila kizazi.
That group is of God.
Hicho kikundi ni cha Mungu.
Amen.
Because that group
Amen.
Kwa kuwa kikundi hicho
that cannot hear is not of God.
kikundi ambacho hakiwezi kusikia hicho si cha Mungu.
Amen. Hallelujah. Amen.
The group that can and does hear what the Spirit is saying
Kikundi ambacho kinaweza na ambacho kina uwezo wa kusikia kile Roho anachosema
kile Roho and receive revelation, ufunuo, therefore is that group described in First Corinthians chapter 2.
na kupokea ufunuo. Hicho ndicho kikundi kinachoelezwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 2.
That can hear.
Kikundi ambacho kinaweza kusikia.
It is that group that receive the Spirit, because no man can receive things of God save only the Spirit of God.
Ni hicho kikundi ambacho kinapokea Roho Mtakatifu, kwa maana hakuna yeyote anayeweza kuyapokea mambo ya Mungu ila Roho wa Mungu.
In another scripture say,
Katika andiko lingine anasema
God's people hear God's word.
watu wa Mungu, walio wa Mungu hulisikia neno la Mungu.
So you see, if you are not hearing, that is a proof you are not of God.
Kwa hivyo kama husikii, hiyo ni thibitisho kwamba wewe si wa Mungu.
Hallelujah.
Why you are not hearing?
Ni kwa nini husikii?
You are not of
Ni kwa sababu wewe si wa Mungu.
Because you cannot hear without God give you that ability.
Kwa kuwa huwezi kusikia bila Mungu kukujalia kusikia.
So you must be very happy if you understand.
Kwa hivyo lazima uwe mwenye furaha sana kama unaelewa.
If you understand and you understand very well, this is God.
Kama unaelewa na unaelewa vizuri kwamba huyu ni Mungu,
You must be very A very happiest person in this world.
Ni lazima uwe wewe ndiye mtu mwenye furaha sana katika dunia hii.
Amen. Hallelujah.
You can go rejoicing everywhere.
Amen.
Unaweza enda
Amen.
When you know that there is people cannot hear what you are hearing
ukishangilia kila mahali. Ukijua kwamba kuna watu ambao hawana uwezo wa kusikia yale unayosikia kwa kuwa hawajapewa.
because they are not given. Then when you are hearing, you know even me to hear, it is because I am given to hear.
Kwa hivyo ukisikia, unajua hata wewe kusikia ni uweza umepewa kusikia.
Amen. Amen. Amen.
Even to serve this God, it is God allow me to serve him.
Hata kumtumikia Mungu huyu ni Mungu amekuruhusu kumtumikia.
Amen. Amen.
May God help us.
Mungu asaidie.
This God we are talking about, this is not something you can compare with anything else.
Huyu Mungu tunayenena juu yake, hii si kitu naweza kulinganisha na chochote.
We are hearing who created heaven and earth.
Tunamsikia yeye aliyeziumba mbingu na nchi,
Hallelujah.
Who can change everything.
Hallelujah. Amen.
ambaye anaweza kubadilisha kila kitu.
The one who can say, I don't want to see anything here.
Amen.
Yeye anayeweza kusema sitaki kuona chochote hapa,
And it will happen.
na kila kitu kitokomee.
Amen. Amen. Amen.
You just look about Korah and Dathan.
Hebu watazame Dathan na Kora
Between argument
katika yale mabishano tu,
of God,
Amen.
God, they argue with God through Moses.
walijibishana na Mungu akiwa ndani ya Musa,
And they have seen how God has does with this man.
na walikuwa wameona matendo yale Mungu alitenda na mtu huyo, na bado wakazidi kubishana,
And they still argue. Eh? Eh? And they don't know it's God who was there in Egypt to say, let there be flies.
na hawakujua kwamba ni Mungu alikuwa kule Misri akisema na kuwe inzi,
Let there be frogs.
wacha kuwe vyura, na wakaona.
And they see it. And then they argue. They don't know that he can say again, I don't want to see these people.
Hallelujah.
Hawakujua tena anaweza kusema sitaki kuwaona watu hao.
Amen.
And the same God, he say,
Na ni Mungu huyo huyo aliyesema
Mwanadamu
Amen.
if you will die the natural death,
mkifa kifo cha kawaida,
si Mungu
it is not God, I don't serve God.
sio Mungu ninayemtumikia.
Amen. Amen.
If you will die natural death, malaria, TB, typhoid, accident,
Kama utakufa kifo cha kawaida cha magonjwa na nini ama ajali,
si Mungu.
natural death. It is not God.
kifo cha kawaida, basi si Mungu.
They didn't even hear.
Hawakusikia hata.
He says, separate yourself from those evil men.
Jitenge na hawa watu waovu wenye dhambi.
Sinner. People they didn't hear.
Watu hawakusikia.
Huh? Do you know in a moment,
Unajua, kwa dakika chache, kwa muda mfupi,
eh? The earth opened the mouth.
ulimwengu ukafungua kinywa.
Where those people were standing,
Mahali ambapo watu wale walikuwa wamesimama, Kora na Dathan na Abiramu, ulimwengu ukapasuka
Korah and Dathan and Abiram, it opened mouth and the earth swallowed.
na ardhi ikawameza.
Kabisa,
Even if you look, you cannot see even a crack.
Ukiangalia hivi hata huoni mpasuko,
bali wamepitia
It is like there is nothing happened.
ni kama hakuna kitu kimefanyika.
huyo ni Mungu
Oh, wow, wow.
na Mungu akakwisha.
Ilifunguka na kufunga.
Where there, yeah. In a second, like a twinkling of an eye.
Ni kama kufumba na kufumbua jicho.
Eh? I think even there is no sound.
Nafikiri hata hakukuwa na kelele na nduru.
Na duru. We are perishing. No.
No.
Huh? There is no time
Hakukuwa na muda
for those men to scream.
watu wale kupiga nduru.
It is others who witness.
Ni wengine walioshuhudia.
Those who see what happening, they are the one running and screaming.
Wale waliona yale yaliyotendeka ndio walikimbia wakipiga kelele.
To move from that place, sometime it can even open where we are standing.
Waondoke mahali hapo, hata mahali wamesimama pasifunguke.
But they didn't escape.
Lakini hawakupona.
When they ran, fire come from heaven
Walipokimbia moto ulishuka kutoka mbinguni
and killed them all.
Wakarudisha
ukawaua wote.
Hallelujah. Amen.
Don't joke with God.
Amen.
Amen.
na hasira za Mungu.
Usimchezee Mungu.
Amen.
Believe his word because it is amen and amen.
Amini neno lake kwa sababu neno hilo ni amina.
Amen.
When you are hearing, you know you are given to hear. When you understand, you know that you are given to understand.
Unaposikia ujue umepewa kusikia. Unapoelewa ujue umepewa kuelewa.
Amen. Amen. Hallelujah.
They are the one who have the Spirit of God.
Hao ndio walio na roho wa Mungu.
Na roho wa Mungu.
Wa Mungu.
They are the ones that are born of God.
Hao ndio waliozaliwa na Mungu.
They are baptized into the body
Wamebatizwa ndani ya mwili
of the Lord Jesus by His Spirit.
mwili wa Yesu, wa Bwana Yesu kwa roho wake.
They are baptized with the Holy Ghost.
Wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
That's why they are hearing. That's why they understand.
Hiyo ndio sababu wanasikia, ndio sababu wanafahamu.
I thank you, O Father, because you have hid these things.
Na kushukuru yeye Baba kwa kuwa umeyaficha mambo haya.
Eh? You just see those people when they are rejoicing and dancing, praising God, God is good all the time.
Unaona wakati wao watu wanacheza na kufurahi na kusema Mungu ni mwema wakati wote,
And they don't even hear his word.
na hata hawalisikii neno lake, hawajui mambo ya Mungu.
They don't know about things of God. Huh? You see, like somebody who was saying one time, he was saying, this place we are the devil worshiper.
Naona kama kuna mtu mmoja alisema wakati mmoja ati mahali hapa tunaabudu shetani,
And he was saying, if somebody could ask me where devil been worshipped,
na akasema kama mtu angemuuliza ni mahali gani shetani anaabudiwa,
he could show them here.
angewaonyesha mahali hapa.
Huh? Huh?
Vipofu.
Huh?
Hallelujah.
But one time, and he was very well known.
Na ni mtu aliyejulikana sana,
He was known as a prophet.
alijulikana kama nabii.
Eh? He could prophesy, he could give interpretation of dream and what.
Angetabiri, angetoa, angeeleza ndoto na kadhalika, na ni uongo.
And it is lie. Eh? Eh? But one time we meet and talk.
Lakini wakati mmoja tukakutana, tukaongea,
Right.
Yeah, we talk.
Amen.
tukaongea,
Huh? And then he go and ask God.
halafu akaenda akamuuliza Mungu,
Hey.
Yeah. He asked God who is right,
Amen.
akamuuliza Mungu, ni nani aliye sahihi,
me or that man?
ni mimi ama ni mtu yule?
God answered the man.
Mungu akamjibu mtu huyo.
Asante Mungu.
God answered, told the man, you just read what that man has given you to read.
Mungu akamwambia soma yale mambo hayo, soma yale mambo
Soma mambo yale huyo mtu alikuambia usome.
usome.
Amen.
Yale nilimwambia asome ndiye aliambiwa, just go and read what that man has said.
Ninaho.
Aha, enda usome kile huyo mtu anasema
Asante.
As a proof,
kama thibitisho
what that man is telling you,
kile ambacho mtu huyo anakuambia ni cha kweli,
it is true, because he give that to show him, I give him the word of God,
kwa kuwa mimi nilimpa neno la Mungu,
not hearsay.
Amen.
sio fununu.
Niguo.
And then he read.
Akasoma,
Then he come and he tell me God has give him answer about me.
akarudi kwangu na akaniambia Mungu amemjibu juu yangu.
And then he want now to hear more.
Akataka sasa kusikia mengi zaidi.
Then he asked me, when those prophets of the days of Ahab, they prophesy.
Akaniuliza, wakati wale manabii wa siku za Ahabu walipotabiri,
They prophesy. I want to tell me they prophesy with which spirit?
wakatabiri, unataka kuniambia walitabiri kwa roho gani?
I tell that that is the answer. The Bible, it answers itself.
Inasema.
Nikamwambia Biblia yenyewe inajibu,
We read.
Amen.
tusome.
And then he see that it is an evil spirit
Akaona kwamba ni roho mbaya aliyeshuka kutoka mbinguni ili anene uongo
come from heaven to speak a lie through prophet of Ahab.
Amen.
kupitia manabii wa Ahabu.
Then he asked me, sure, you want to say even when we prophesy or we see vision, it is evil spirit?
Akaniuliza, kwa kweli
I didn't judge you.
unataka kusema wakati tunapotabiri na kuona maono ni roho mbaya? Nikamwambia mimi sikukuhukumu, lakini Biblia inasema hapa.
But the Bible, it say here, you must check that spirit that prophecy through those people.
Kwa hivyo lazima uchunguze huyo roho
It come from where? If it is not line up with the Bible,
lazima uchunguze huyo roho anayetabiri ndani ya watu hawa anatoka wapi, na kama hatalingana na Biblia
it is evil spirit.
ujue ni roho mchafu, ni roho mbaya.
And he asked me, that's why you cannot come when many preachers, they gather together, because we have never seen you in the yes, I can't come to do what?
Akaniuliza, hiyo ndio sababu huwezi kuja wakati wahubiri wanapokusanyika, kwa sababu hatujai kukuona kwa makusanyiko. Nawaambia siwezi, naja kufanya nini?
Ya wahubiri.
He said, now, let me think.
Akasema sasa Wacha nifikirie.
I think now it is me to decide to believe
Nafikiri ni mimi sasa niamue kuamini
and then to be baptized.
na nibatizwe.
Do you know he didn't come to be baptized?
Hakuja kubatizwa.
He left, even from there he cannot preach anymore.
Kutoka hapo hakuhubiri tena.
And he decided he'll never preach.
Akaamua maisha yake hatahubiri tena.
And he go to drink.
Akaenda ulevi.
He finished with the religion.
Akamalizana na mambo ya dini.
Ilikuwa pepo.
Eh? Don't joke with God. It's only God can help you.
Ni Mungu tu anaweza kukusaidia.
And when you see God has opened your eyes, better you be humble.
Na ukiona Mungu amefungua macho yako, ni heri unyenyekee.
And you don't count yourself like something.
Hallelujah. Amen.
Na usijihesabu wewe kuwa kitu.
It is only God has shown mercy.
Ni Mungu tu amekurehemu.
Amen.
Don't be proud, walk humble.
Usiwe mwenye kiburi, enda kwa unyenyekevu.
Continue, insist God to help you.
Zidi kumwomba Mungu akusaidie.
Even if it is your failure, your weakness, say God.
Hata kama ni kushindwa kwako na udhaifu wako, sema Mungu.
Better you say like Samson.
Ni heri useme kama Samsoni, mara nyingine tena Bwana,
Once more, Lord, I die with my sin.
nife na dhambi yangu,
I die, but once more forgive me.
lakini mara nyingine unisamehe.
And you will do that because you have already know your sin and your mistake and your error.
Na utasema hivyo kwa sababu utakuwa umejua makosa yako na udhaifu wako.
Yeah, that's why when Samson was saying, once more, I know I am the one I have failed you.
Kwa sababu Samsoni alikuwa na mara moja zaidi, Bwana, nimekukosea.
Bwana, maana mimi najua ni mimi nimekukosea.
Amen.
It is not you, God.
Sio wewe Mungu.
And God heard the prayer of that man.
Na Mungu akasikia maombi yake.
He didn't pray to live.
Hakuomba aishi,
He prayed to revenge.
aliomba ili alipize kizazi.
To revenge his eyes.
Alipize kizazi macho yake.
And then he finished with those people,
Akamaliza na akamaliza na watu hao.
that they may not mock anymore about the name of the Lord. They may know there is God who living.
Ili wasije wakalidhihaki tena neno jina la Mungu, Mungu aliye hai.
There is nothing good in this world.
Hakuna chochote kizuri katika ulimwengu huu.
So it is not what we have done, it is what God has shown us mercy. That's why we are that group of people
Sio kile tumefanya, lakini ni Mungu aliyetuonyesha rehema. Sisi ni hicho kikundi cha watu,
that they will hear what the Spirit say
kikundi ambacho kitasikia kile Roho anasema katika kizazi chetu.
in our age. Natural man cannot receive this thing
Mtu wa kawaida hawezi kuyapokea mambo haya
unless have the Spirit of God. It is the Spirit of God hearing God.
ila tu awe na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye humsikia Mungu.
The Spirit of God is the one knowing the things of God.
Roho wa Mungu ndiye anayejua mambo ya Mungu.
The way your spirit is the spirit, your spirit is the one knowing your things.
Vile roho wako ndiye anaye mambo yako.
Ni roho wako anayejua mambo yako. Is the one who can explain you.
Yeye tu ndiye anaweza kueleza.
Ndiye anaweza kueleza.
Amen.
It can explain you to somebody else.
Anaweza kukueleza wewe kwa mtu mwingine.
That's why the Spirit of God say when he come, he will show you things to come.
Ndio sababu Roho wa Mungu anasema ajapo atawaonyesha mambo yajayo.
Even he will remind you things.
Hata atawakumbusha mambo
And he will guide you to all the truth.
na atawaongoza katika kweli yote.
That's the only way you can know the Spirit of God is the one now all the time speaking to you.
Ndio sababu utajua kwamba kila wakati Roho wa Mungu anayekunenea.
Yeah. Eh? Because the Bible says,
Maana Biblia inasema
by the Spirit of God in the book of Romans, and we must be serious.
katika waraka kwa Warumi,
Huh? We must be serious.
lazima tuwe na bidii ama tuwe na juhudi.
Amen.
When you hear things of God, cry to God.
Amen.
When you see your failure, cry to God.
Ukisikia mambo ya Mungu, umlilie Mungu. Usione kushindwa kwako, wewe mlilie Mungu.
Amen. Amen.
Say, God, help me.
Sema Mungu, nisaidie.
Amen.
Amen.
We are reading Romans.
Nasoma katika Warumi,
Are you hearing? Romans chapter 1.
Warumi mlango wa kwanza. Waraka kwa Warumi mlango wa kwanza.
We are reading from paragraph 16 to 17.
Nasoma kifungu cha 16 na 17.
For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jews and also to the Greek.
Amen.
For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith.
Amen. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa.
mwenye haki ataishi kwa imani.
Yeah.
Amen.
Eh? You see?
Unaona?
Eh? For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith. That to say, oh, faith come by revealing.
Kwa maana
It is God reveal it.
Hiyo ni kusema imani huja kwa ufunuo, ni Mungu ambaye huifunua.
Yeah. In another message called the Thyatira Age message,
Katika ujumbe mwingine unaoitwa Kizazi cha Thiatira,
paragraph 93,
paragraph ya 93,
the Spirit will reveal it to you if you will just be humble.
Roho atakufunulia mambo hayo kama tu utakuwa mnyenyekevu.
Ask him.
Muulize.
See, that is right.
Unaona? Hiyo ni kweli.
Now, so it is not complicated.
Kwa hivyo hili jambo si ngumu.
God, Jesus thanked the Father,
Mungu Yesu alimshukuru Baba akisema, nakushukuru ee Baba
saying, I thank thee, O Father, that thou hast hid those things from the eyes of the rabbis
kwamba umeficha mambo haya kutoka kwa macho ya walimu,
and the bishops
marabii na mabishopu
and the cardinal,
na makardinali,
wise and
wise and prudent.
they are those.
Ni hao.
The general overseers,
Hao wasimamizi,
and has revealed them it to the baby as will learn.
na ukawafunulia watoto wachanga wanaoweza kujifunza.
Wanaweza kujifunza.
Amen.
It hidden.
Yamefichwa.
That's what we want.
Hivyo ndivyo tunataka.
It is a revelation of God that can only come as he said there.
Ni ufunuo wa Mungu unaoweza kuja tu kama vile alivyosema.
Who does men say I am?
Watu husema mimi ni nani?
He said, thou art the Christ, the Son of the living God.
Anasema wewe ni Kristo, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishie.
He said, Simon, you have never learned it that in a seminary.
Akasema Petro, hilo haukujifunza katika seminari.
See, nobody ever told you that.
Hakuna mtu aliyewahi kukwambia hilo.
That come was a revelation from heaven.
Huo ulikuja kama ufunuo kutoka mbinguni.
And upon this rock I will build my church, and the gate of hell cannot prevail against it.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda.
That's exactly revelation that Abel had in the beginning.
Huo ndio ufunuo aliyokuwa nao Habili kule mwanzo.
From the beginning.
Kule mwanzo.
When he take that lamb and slaughter,
Wakati alipochukua yule mwanakondoo akamchinja,
he was Christ.
huyo alikuwa ni Kristo.
That lamb was Christ.
Huyo mwanakondoo alikuwa ni Kristo.
Amen. Amen.
It is the revelation.
Ni ufunuo.
Was it is still the revelation.
Na bado ulikuwa ni ufunuo.
And it is always be a revelation.
Na kila wakati utakuwa ni ufunuo.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Amen.
This is what God said.
Hivyo ni vile Mungu amesema.
And God is a spirit.
Na Mungu ni roho.
It revealed. Look here in the book of Luke.
Hebu angalia hapa katika kitabu cha Luka.
In the book of Luke chapter 2.
Katika Injili ya Luka mlango wa pili.
It is God.
Huyu ni Mungu.
Amen. Amen.
Oh. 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 You see, like now, like Sister Mama Dungu. Can you remember, sister, when we are praying one time, when you, the way you are, the condition you are?
Je, unaweza kukumbuka wakati mmoja tulipokuwa tukiomba ukiwa katika hali uliyokuwa?
He was rolling.
Alikuwa na gaagaa.
Even when me, I look at her, I say, God, have mercy on me.
Mimi nilipomtazama, nasema Mungu, mhurumie.
This is danger to me.
Hii ni hatari kwangu.
I will be jailed.
Nitafungwa. Nitafungwa jela.
You know, you cannot understand God.
Huwezi kumuelewa Mungu.
The way he was rolling down, rolling it like this, and the way the condition she was.
Vile alivyokuwa akigaagaa na ile hali, na ile hali aliyokuwa ndani yake.
You just read between the line. I don't want to say more.
Sitaki kusema zaidi ya hivyo.
You see her private.
Enda umuone kisiri. Akwambie.
I know what I am talking about.
Najua kile ninachonena juu yake.
He prayed until heaven was opened.
Aliomba hadi mbingu zikafunguka.
And God come down.
Na Mungu akashuka.
We didn't close the meeting.
Hatukufunga mkutano.
Other people, they sleep there until the morning.
Watu wengine walikesha hapo hadi asubuhi.
Without stopping praying. The whole from what? From 2
Kutoka saa 8.
Other until 7.
Waliomba kutoka saa 8 mchana hadi saa 1 kesho yake.
Even I didn't close the meeting. I go, even me, I go. I left people. Hata mimi sikufunga mkutano, niliwacha watu wakiomba.
Sikufunga mkutano.
Speaking to somebody else, but not me.
Mwambie mambo mtu mwingine, lakini sio mimi.
I know what I am talking about.
Najua kile ninachonena juu yake.
I am a witness of things of God.
Mimi ni shahidi. Shahidi wa mambo ya Mungu.
We are reading here in the book of Luke. It is things of God are known by God.
Nasoma katika kitabu cha Luka. Mambo ya Mungu yanajulikana na Mungu mwenyewe.
No man.
Hakuna mtu.
And who believes God, it is God give you that ability to believe him.
Na anayemwamini Mungu ni Mungu ndiye anayempa uwezo wa kuamini.
Leave other things. Stay with God.
Kaa na Mungu.
Believe God.
Muamini Mungu.
If you decide to follow God, forget other things.
Kama unaamini, unaamua kufuata Mungu, sahau hayo mambo mengine.
And don't care what people they will say about you.
Na usijali yale watu watasema juu yako.
They will not help you.
Hawatakusaidia.
Only to speak, and then
Watanena tu, alafu baadaye watafanya nini?
they will do what? Even if they abuse you,
Hata wakikutukana,
it cannot hang on your body.
hilo haliwezi kuning'inia kwako.
It will remain on the air.
Litabaki tu hewani.
We are reading paragraph 25, Luke chapter 2,
Nasoma Injili ya Luka mlango wa pili, kifungu cha 25.
paragraph 25. Listen here what it is saying.
Sikiza hapa inavyosema.
And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simon. And the same man was a just and devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Ghost was upon him, not in him.
Amen. Si ndani yake, lakini juu yake.
Eh?
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
And it was revealed unto him by the Holy Ghost.
Amen.
Eh?
Naye alikuwa ameonyeshwa na Roho Mtakatifu
Ilikuwa imefunuliwa kwake na that he should not see death before he had seen the Lord Christ.
kwake na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana.
It was revealed by the Holy Ghost.
Alikuwa imefunuliwa kwake na Roho Mtakatifu.
And he come by the Spirit into the temple. He come by the Spirit into the temple. And when the parent brought In the child Jesus to do for him after the custom of the law. Then he took him up in his arm and blessed God.
Amen.
And said, Lord, now let thou thy servant depart in peace according to thy word.
Basi.
For my main eyes have seen salvation, which thou hast prepared for before the face of all the people. A light to the and lighten to the Gentile, and the glory of the people Israel. You see now? Just see, he was led by The Holy
Unaona sasa? The Holy Ghost. Aliongozwa na Roho Mtakatifu
to go to the temple.
Kwenda hekaluni.
The Holy Spirit has revealed to him, you will never see death
Roho Mtakatifu alikuwa amefunulia kwamba hataona mauti
until he see the Lord Christ.
hadi atakapomuona Kristo wa Bwana.
And the day of dedication of the children,
Na siku ya kuwekwa wakfu kwa watoto,
he was led by the Holy Ghost again in the temple.
akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda hekaluni.
And that child was not only one.
Na huyo mtoto hakuwa mmoja tu, walikuwa wengi,
There are many with a parent,
wote na wazazi wao,
because it was a dedication day of to dedicate the children.
kwa kuwa ilikuwa ni siku ya kuwaweka watoto wakfu.
And do you listen?
Unasikiza?
He was led by the Holy Spirit to the temple.
Aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda hekaluni.
Huh? And you just see, if you can be there, you see how he was led by the Holy Ghost until where that child was.
Na unaona aliongozwa na Roho Mtakatifu hadi mahali yule mtoto alipokuwa.
Huh? And there is no contradiction.
Na hakuna upinzani.
He got to where the child was.
Alienda mpaka mahali mtoto alipokuwa.
And he asked the mother to give him that child.
Akamuuliza mama yake ampe mtoto huyo.
And he was not a priest.
Na huyu hakuwa kuhani.
He was only a righteous man.
Alikuwa tu mtu mwenye haki.
Eh? And he was given.
Akapewa.
Amen.
And he praised God.
Na akamtukuza Mungu.
And he started speaking about his life and how he will be, this child he will be what?
Akaanza kunena juu ya maisha yake na vile huyu mtoto atakavyokuwa.
Eh?
Amen.
Do you see and how many people they are there in that temple?
Na ni watu wangapi walikuwa katika hilo hekalu?
Did they understand what was going on?
Je, walielewa yaliyokuwa yakiendelea?
Did they know what a manner of this child?
Walijua huyu ni mtoto wa namna gani?
They don't.
Hawakujua.
They wonder, this man has already come to disorder the church.
Wakasema wakashangaa huyu mtu amekuja kuharibu taratibu kanisani.
Yeah, that is a disorder.
Huyo ni kuharibu taratibu.
Because he's not a priest.
Kwa kuwa huyu si kuhani.
He's not a high priest.
Si kuhani mkuu.
And he come now to take a child before the high priest.
Na anakuja kuchukua mtoto mbele ya kuhani.
But he was led by who?
Lakini aliongozwa na nani?
By the Holy Ghost led the Simon.
Roho Mtakatifu aliongoza Simoni.
And that to say the revelation of God, it is only strike one person in the meeting.
Hiyo ni kusema huyo Roho wa Mungu alimguza mtu mmoja tu katika huo mkutano.
Even today, that's what he can do.
Hivyo anaweza kufanya hivyo.
Because revelation, it is for you alone.
Kwa maana ufunuo ni wako peke yako.
Even there in the days of Jesus, when he was asking the disciple, "Who do you say son of a man I am?"
Hata katika siku ya Yesu alipokuwa akiuliza, watu wasema Nyinyi mnasema mwana wa Adamu ni nani?
Nyinyi, nyinyi, nyinyi. How many get that revelation?
Ni wangapi walipata huo ufunuo?
Jesus said, "How many are blessed?"
Yesu alisema ni wangapi wamebarikiwa?
He said, "Who? Simon."
Alisema Simoni.
Simon, thou Simon, you are blessed.
Ewe Simoni, heri ni wewe, umebarikiwa.
You didn't learn this from seminary.
Hukujifunza hii kwa seminari.
It is my Father who is in heaven revealed to you.
Ni Baba yangu aliye mbinguni aliyekufunulia.
And the Father was in heaven or he was in that body?
Na Baba alikuwa mbinguni ama alikuwa ndani ya mwili huo?
He was there. Who is the Father?
Alikuwa hapo. Baba ni nani?
The Father was Jesus.
Baba alikuwa ni Yesu.
Because if you see me, you have seen the Father.
Kwa kuwa ukiniona mimi, umemuona Baba.
And then revelation come from where?
Amen.
Ufunuo hutoka wapi?
Amen.
It was in heaven.
Ufunuo ulikuwa mbinguni? No.
It was there.
Ufunuo ulikuwa hapo.
He learned from that time.
Alijifunza
Alijifunza kutoka hapo. He was God revealed to him that time.
hapo hapo. Ni Mungu aliyemfunulia wakati huo huo.
That's the way it is even today.
Ndivyo ilivyo hata leo.
This is not thing that can be learned by people.
Hii si mambo yanayoweza kujifunzwa na watu.
You see what Simon say here?
Unaona vile Simoni anavyosema hapa?
He say here in that 3,
Sema katika 33,
and Joseph and his mother marveled at those things which are spoken by him.
Na babaye na mamaye
Joseph na Maria.
Walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake.
Maneno Walistajabia maneno yaliyonenwa na huyu mtu anaitwa nani?
Simoni.
They wondered.
Walishangaa. Walistaajabu.
And Simon blessed them and said unto Mary, his mother, "Behold this child."
Amen.
Behold, this child is set for the fall and raising again of many in Israel, and for a sign which shall be spoken against.
Amen.
Simoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa.
Amen.
Huyu, this one,
Amen.
Huyu
it is for fall,
ni kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi,
for many,
Amen.
Kuanguka kwa
Kwa wengi
and for raising for many.
Na kuinuka kwa wengi.
Other they will fall, and other they will stand.
Wengine wataanguka na wengine Watasimama.
Amen. Amen.
So things of God can make other fall
Kwa hivyo mambo ya Mungu yanaweza kuwafanya wengine waanguke Na wengine kusimama.
and other to stand. It is only God can help you.
Ni Mungu tu anayeweza kukusaidia.
If God is not there, oh, you just Simon, see how God led Simon.
Kama Mungu hayuko, Wewe ona vile Mungu alivyomuongoza Simoni.
And we are not talking about Simon. You just see how God has led us this way.
Amen. Na hatuneni juu ya Simeoni, hebu ona vile Mungu ametuongoza umbali huu.
Without knowing this is the way, this is the truth.
Bila kujua kwamba huu ndio ukweli.
But we are led by the Spirit of God where there is a truth.
Lakini tunaongozwa na Roho wa Mungu kunapo ukweli.
Yeah. We are not organization. We are not group, some group that organize something. We are called to something.
Sisi si dini, si dini, si muungano tuliojiunga kwa sababu ya kitu fulani, ni kuitwa tumeitwa.
Ni kuitwa tuliitwa kwa ajili ya jambo fulani.
Amen.
We are called by God for something.
Amen.
We are led by the Holy Spirit here in this way.
Tumeitwa na Mungu kwa sababu ya jambo fulani. Tunaongozwa hapa na Roho Mtakatifu katika njia hii.
You see, even Anna in that day, he was led by the Spirit of God. There's two people in that church that time.
Unaona hata Hana anaongozwa katika Roho wa Mungu. Kulikuwa na watu wawili wakati huo katika hilo hekalu.
In paragraph 36 say, and there was one Anne, a prophetess, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher, was of a great age and had lived with an husband 7 years from her virginity.
Amen.
And she was a widow of about fourscore and four years.
84.
84, 4 years, which is 84, which departed not from the temple, but served God with a fasting and prayer night and day. We will get those who are today.
Amen. Tutapata kama hawa wapi leo? Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84.
After she was married,
Baada ya kuolewa kwake
he stayed with the husband 7, died.
alikaa na mume wake miaka 7. Bwana wake akafa.
Yeah, because he's a widow.
Kwa kuwa
To be called widow because the husband has.
yeye ni mjane na anaitwa mjane kwa sababu mume wake amekufa.
Can we get those today?
Tunaweza pata kama hawa leo?
You will not rush to be married.
Si utakimbia kuolewa?
And to be married is not bad.
Na kuolewa si vibaya, ni neno pia. Haondoki katika hekalu.
He didn't depart from the temple.
Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
How many people fasting today?
Ni wangapi wanaojifunga leo?
You can't, we cannot even fasting because we feel like our stomach has razor plate.
Hatuwezi kufunga kwa sababu tunasikia kama tuna wembe kwa tumbo.
Watu
One day you feel you will die.
nataka kukula
Siku moja unasikia utakufa.
I don't know, you have fasting for from since, even since you believe you have never fasted.
Tangu ulipoamini hujawahi kufunga.
You eat, eating, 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 eating.
Ni kula tu.
Well, I don't know what you have gained for you, help you what? Eating, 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 eating like a chicken broiler.
Sijui hiyo imekufaidi na nini.
Mungu atusaidie.
Ni kula tu kama kuku wa broiler.
You know they don't stop.
Unajua hawa hawakomi kukula.
Nakulaga usiku na mchana.
Huh? Cannot even. And the fasting is the word of God.
Na kufunga ni neno la Mungu.
Huh? And she coming in that instant, give thank. Giving thank, led by the Spirit, request unto the Lord and speak of him to tell them that looked for redemption in Jerusalem.
Amen. Amen.
And when they had performed all things according to the law of the Lord, they returned into the Galilee to their own city Nazareth. And the child grew, waxed strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
Amen.
He was led by the Spirit of God, and he said, he speak wonders thing.
Aliongozwa na Roho wa Mungu. Na akanena mambo ya ajabu. Huyu
Things of God are known by God.
mambo ya Mungu yajulikana tu na Mungu.
Huh? And because he has already separated herself to God to speak about, to watch, to serve God.
Hana. Kwa maana alikuwa amejitenga ili amtumikie Mungu.
Amen.
Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
It is on.
Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya ya Bwana.
Kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana.
Walirejea Galilaya mpaka mji wa kwao Nazareti.
That
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
things of God known by God.
Mambo ya Mungu ni Mungu tu awajuaye.
Let me read for you another thing here.
Acha nikusomea kitu kingine hapa.
To come in this way, to know this truth.
Kujua njia hii, kuja katika njia hii.
You are led by God. No man can come to me unless my Father draw him.
Umeongozwa na Mungu.
Hakuna mtu
Hakuna anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba.
asipovutwa na Baba yangu. No man. No man.
Hakuna mtu anayeweza kuja
Only by God.
ila tu kwa njia ya Mungu.
No man. It will take God to lead you to this truth.
Amen.
Itachukua Mungu.
Itachukua Mungu akuongoze kwa hii kweli.
Yeah. By yourself you can't.
Kwako wewe huwezi.
Kwako wewe mwenyewe hauwezi.
Hauwezi.
You can't.
Huwezi.
This God can lead you this far.
Ni Mungu tu anaweza kuongoza umbali huu.
In another, this message called expectation. Expectation.
Katika huu ujumbe unaoitwa matarajio.
Listen what he said.
Sikiza vile anavyosema ama kutarajia.
Yeah. And as a bride Anna sat there,
Kama kipofu Hana alivyokuwa ameketi pale,
kipofu, he was a bride.
alikuwa kipofu.
Was eyes not open.
Macho yake hayakuwa na uwezo wa kuona.
All at once,
Mara tu
she was looking also for the consolation of Israel.
pia alikuwa anatarajia kukombolewa kwa Israeli,
But she was blinded.
lakini alikuwa kipofu.
The Holy Spirit must have said to her,
Roho Mtakatifu lazima alimwambia, simama sasa Ana.
stand up, and she stood up.
Akasimama.
Here she come,
Ndio huyu hapa anakuja
winding her way,
akiitafuta njia yake,
led by the Holy Ghost, around through the people.
akiongozwa na Roho Mtakatifu. Akawazunguka watu.
How did she do it?
Alifanya hilo, alifanyaje?
She been expecting it.
Alikuwa akilitarajia,
And the Holy Spirit was leading her.
na Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza.
That old blinded woman
Yule mwanamke mkongwe kipofu
leading along through the people,
akitembea miongoni mwa watu, akija
coming along. Here was Simon,
hapa kulikuwa na Simoni
the tears running off of his shone white bread.
na machozi yakitiririka kwenye shavu zenye ndevu nyeupe.
Lord, Lord, let their servant depart in peace.
Amen.
Bwana, wacha mtumishi wako aondoke kwa amani.
When he continues speaking that,
Alipokuwa akiendelea kusema hivyo,
there said, there's old Anna.
naye huyu ndiye huyu Ana mkongwe
She blinded.
ni kipofu.
And there is Simon, hold that kind of a half hair of his head.
Na hapa kuna Simoni
Akishika nusu,
nusu ya nywele zake
standing right there.
akisimama hapo.
And there she come winding her way through.
Naye Hana anakuja akitafuta njia yake katikati ya watu.
Now, if the Holy Spirit could wind that old blinded woman
Kama Roho Mtakatifu angemuongoza huyo mama mkongwe kipofu
around all the people to get to him,
kuzunguka watu hawa wote ili afike kwake,
how much can it wind you allowed those streets tonight?
ni jinsi gani yeye anayeweza kukuongoza usiku wa leo,
Coming down to get the spot where we believe that will heal the sick, he will save the lost.
akulete mpaka mahali utafika kuamini kwamba ataponya
Ataponya wagonjwa
wagonjwa na ataokoa waliopotea.
na waliopotea.
Amen.
If you see God has led you this way, and you have faith this is the truth,
Ukiona Mungu amekuongoza katika njia hii na una imani kwamba huu ndio ukweli,
he called you for this promise to fill you.
alikuitia ahadi hii hii akujaze.
That's why he led you in this way, as a blinded, without you knowing you are going where.
Amen. Hiyo ndio sababu anakuongoza kama Hana bila wewe kujua unaelekea wapi.
And by God's grace you have reached to the spot.
Na kwa neema ya Mungu umefika mahali penyewe.
If we can let blinded woman,
Kama anaweza kuongoza mwanamke kipofu katika mambo ya kawaida,
natural things, mambo ya kawaida, he don't need somebody to escort,
hakuhitaji mtu wa kumuongoza,
to hold her hand, to direct her to the child.
kumshika mkono amwelekeze kwa yule mtoto,
But he was held by the Spirit of God.
lakini alishikwa mkono na Roho wa Mungu.
There is a hand somewhere, nobody could see it.
Kulikuwa na mkono mahali ambapo hakuna mtu angeweza kuona,
And led Anna to the child.
na akamuongoza Hana hadi kwa huyo mtoto.
He can do it to you.
Anaweza kukufanyia hivyo,
And you must believe it. You are led by the Spirit of God to this truth.
na ni lazima uamini umeongozwa na Roho wa Mungu kwa huu kweli.
Even to go to hell, you need demons to hold you, to direct you to hell.
Hata kwenda kuzimu unahitaji pepo wakushike wakuelekeze kuzimu.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
Amen. Kweli.
A human being cannot lead herself on the way.
Binadamu hawezi kujiongoza njiani,
He's led by something.
lazima aongozwe na kitu.
That's the Holy Ghost has led us this far.
Huyo ni Roho Mtakatifu ametuongoza umbali huu.
That's why we are hearing this thing, because we are the group that chosen for this age to hear this thing we are hearing.
Ndio sababu tunasikia mambo haya, kwa
Because this is the voice of the Spirit of the last day.
sababu hii ndio sauti ya Roho ya wakati huu wa mwisho.
We are led by the Spirit to hear.
Tunaongozwa na Roho Mtakatifu kusikia.
That you believe many things we can be said, but time cannot allow.
Ni heri uamini. Tungesema mambo mengi, lakini muda huwezi kuruhusu.
Let us pray.
Tuombeni.
And you believe that this way and what you are hearing, you are led by God.
Na uamini njia hii na yale unayosikia unaelewa, unaelekezwa na Mungu.
And you understand because you are given to understand by God.
Na unaelewa kwa maana umepewa kuelewa na Mungu.
As Jesus said, blessed is your eyes because they see, and blessed because your ear, they are hearing.
Kama vile Yesu alisema, heri ni macho yenu kwa kuwa yanaona, na heri masikio yenu kwa sababu yanasikia,
Because you are this thing, this thing that you are hearing and this thing you see,
kwa sababu mambo haya unayoyasikia na kuyaona,
many righteous people and prophet, they desire to live and until to see,
watu wengi wenye haki na manabii walitamani kuishi hadi wayaone, lakini hawakuishi kuyaona.
but they didn't live to see it. But you, how to say you are ordained to see it and to hear.
Lakini wewe ni kusema ulikusudiwa kuyaona na kuyasikia.
So it is better we serve God with all our hearts,
Ni vizuri tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote, tukijua huu ni ukweli.
knowing this is the truth. Let us pray.
Tuombeni.
Glorious Master, Kings of Kings, God of Gods, thank you because right now, this evening, we know even when we bow our hands, we bow to the God of gods,
Amen. Amen. O Lord. Amen. Amen.
Amen.
Kings of kings.
Amen.
We are not worshiping God of graven image.
Amen.
We are worshiping the true God who have showed his mercy to us
Amen.
Amen.
and who have done something in our midst
Amen.
Amen.
that it is not only that we can feel it, even we can touch it.
Amen. Amen.
And we say, this is God
Hallelujah.
Amen.
have done this.
Amen.
We can glorify your name and say, truly,
Amen.
Amen.
you are a living God.
Amen.
Even Lord, when we see it that, we see it even we are not worthy to stand in that presence where God can do things in the presence of the people like we who don't even have not select their life
Amen. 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 Amen.
Amen.
the way they are supposed to do.
Amen.
Amen.
Sometimes we have give ourselves halfway, either it is for to serve the things of the world.
Amen.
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 When we are supposed to surrender all, that we may serve you, God.
Amen.
Amen.
That in God you can do more and more.
Amen.
That God, you don't want all the time we speak about God who was God of Abraham.
Amen.
He was God of Abraham in that time.
Amen.
He was God of Isaac in that time of Isaac.
Amen.
He was God of Jacob in that time of Jacob.
Amen.
Amen.
That's why when you come and you reveal yourself to Jacob, you say, I am God of your father
Amen.
Amen.
and Isaac.
Amen.
And now I am your God.
Amen.
Because I have appeared to you the same I appeared to your father, then I become God of your father.
Hallelujah.
So even today, you are the same God,
Amen.
Amen.
because you have never changed.
Amen.
It is we to believe and until you manifest yourself to us, and we see you with your power
Amen.
Amen.
of your resurrection.
Amen.
God, you have power.
Amen.
You can mold and you can make.
Amen.
Amen.
You can change us completely.
Amen.
And it can happen when we are willingly to be transformed completely.
Amen. Amen. Amen.
When we surrender all.
Amen.
And this evening we surrender all our being, that God, you may take us away of this earth
Amen. Amen.
Hallelujah.
and this condition of a human being.
Amen.
We are tired.
Amen.
Amen.
We are tired by this life.
Amen.
Because you have already judged this life. It will never Enter that kingdom.
Amen. Amen.
Why we not then surrender it, Lord? Amen. Lord, you may come and put your own life, That we may have the mind of Christ in us.
Amen. Amen. Amen.
Oh God, that why don't you let that image of your own Son formed in our body, That we may not be we anymore.
Amen. Amen.
And if Lord, there is something that make us that we are not the same the way you want us to be, We surrender it now.
Amen. Amen.
Because we don't know tomorrow.
Amen.
We don't know next hour.
Amen.
It is not on our hand.
Amen.
It is on your hand. The moment we are hearing, and the moment we see, it is the time we to surrender for that time, for next time we don't know.
Amen. Amen.
Because you are coming.
Amen.
And because you have already alerted us you are coming, Why God don't help us that we may let other things to go away And far away from us, That we may hold you only.
Amen. Amen. Amen.
Like Jacob did when he get that man there. He rest all ring with that man until you bless him, Lord. Even by faith in your word. It is the only thing can hold you, and we wrestling with you until you bless us, Lord. We cannot let you go without left us a blessing. Hear our prayer, Father. There is a time we are people rejoicing, shouting, glorifying, and praising your name. But now we are like dead people, like sick people, Because we have already commit ourselves to the things which is not the right.
Amen.
Oh God, We are like Laodicea people.
Amen.
They are not hot, they are not cold.
Amen.
And you say if they are not hot or they are not cold, you swim them out of your mouth. God,
Amen.
Let every one of us consider themselves To know that what God you want them to be, And knowing there is time is no more.
Amen. Amen. Amen.
God help us, Lord.
Amen.
We pray for the brethren wherever they are.
Amen.
Take it this thing and put it in their heart.
Amen.
They may search themselves.
Amen.
They see what they are supposed to be.
Amen.
If the Holy Ghost can lead a blinded woman Where there is that blessed child In the midst of the many people, And the Holy Ghost lead the way to her.
Amen. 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 Amen.
The Holy Ghost hold her hand And until he reached to that child And blessed her and prophesy about her to that child and say, he said for a fall for many of Israel and for a sign For many to be stand.
Amen. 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 Amen.
God, you are the same yesterday, today, and forever. I plead to thee, O God, To help us, God, That we may wake up, revive us again, According to your word, that we may pray the way we have never prayed Since we have heard this.
Amen. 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 Amen.
And where the devil has tied us, You have power, Father, to come and to set us free By the power of your resurrection and the power of your gospel.
Amen. Amen. Amen.
We pray and believing, Lord.
Amen.
Let us our home.
Amen.
Help us, Father. You know the condition we are. You know what we are in this body.
Amen.
It's a tiring body.
Amen.
Even we don't desire it to be in this body, Lord.
Amen.
It's something bad.
Amen.
God help us.
Amen.
We pray and believing, guide us in this way.
Amen.
And reveal more to us.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Thank you, Father. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, let us pray. Mighty God, We don't know more.
Amen.
Amen.
You know what
Thank you.
Our sister need and her desire.
Amen.
God, you say God will give us according to the desire of our heart.
Amen.
Grant it her, Lord, in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.